Sasa hii hali hii, na lazima maneno aliyosema tupendane kweli, lakini kupendana kwetu ni kwa ajili ya Mungu. Tupendane kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Nimalizie kwa kusema kwamba sisi upande huu mnapokuja Sheikh Wakati AbdulWaqat, yani mtuombee Mungu sana ili watu wasome sana. Huku hakuna elimu kama mnavyoona, elimu ni ndogo, elimu ni ndogo, elimu ni chache na watu hawaipendi, na ndio maana mambo hayendi. Ukituona hapa tunaona elimu sasa, lakini kumdhania mwenzako ni kheri, ni bora kumdhania kheri, lakini Mungu hayupo. Kwa hiyo tunaomba sana unapokuja mseme ya Mola wetu, wape elimu watu hawa ili waweze kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Haya yote ndio yanasababisha leo hatupendani. Haya yote ni kwa sababu hayo, lakini kama tunasoma kikweli, hakuna sababu Muislamu kumchukia Muislamu mwenzake, kumkata, kumkasirikia, kufanya mambo kama haya. Mtu anaweza akafanya mazuri kama haya halafu watu wakamchukia haya haya mazuri. Hivi neno linavyokwenda. Kwa hiyo sasa hili jambo ni muhimu sana, hasa dua hii tutuelekee. Elimu kwanza, halafu ndio mambo mengine. Elimu kwanza, halafu mambo mengine. Elimu ya hakika, elimu ya uchamungu, elimu kwanza, halafu mambo mengine. Hapo ndo tutafika. Sijui naeleweka kwanza hapo. Elimu kwanza, halafu, kwa sababu tukisoma sawasawa wala hakuna sababu, ni kukumbushana tu kwamba wewe sasa fanya hivi, acha hili, tunakumbushana, lakini hatuna kabisa. Kwa hiyo inshallah haya tumuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya maulidi hii ambayo inasoma hapa kila siku, Mwenyezi Mungu atupe imani za kweli, atupe elimu ambazo ni za uchamungu, ambazo zitasababisha sisi tukaipate pepo ya Mwenyezi Mungu, ambayo hiyo ndio maana makubwa tulioletewa hapa duniani. Tumeletwa duniani kwa ajili tushindane, kwa ajili ya tushindane kumcha Mwenyezi Mungu ili tukapate pepo ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana yake. Fabidhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa hayo washindane wenye kushindana, tushindane. Haya matatu tushindane, lakini sio hayo tu, tushindane katika nini? Kumcha Mungu. Ndio mambo, ndio hayo ambayo tutapata daraja. Tushindane kumcha Mungu, sio tu tushindane mataji tu alafu basi. Maana tunashindana mataji ukiwa pale sema mimi ndio nimeshinda tu, wala hakuna refari aliyesema hayo, ni wewe mwenyewe wasema mimi nimeshinda. Nani aliyekuambia umeshinda? Ni Mwenyezi Mungu, ni mtume. Huyo ndiye anakuambia umeshinda. Hamna refa, lakini wasema umeshinda. Umeshinda nini? Umeshinda nini? Basi hayo tu. Shetani ametupambia kutoka hapo nimeshinda. Wala wanafunzi hao pengine hata kuswali hawakuswali, na huku wameshinda. Swala hawakuziona na huku wameshinda nini? Wakina mama tuwahimize sana mambo ya fitina, wasifitiniane majumbani, iwe salama, waswali. Na sisi wenyewe wote tuswali, tuwafundishe watoto wetu swala. Ndio mambo ya kushindana, tushindane katika khairati, sio haya.